Katika mtandao, lipia mtandao kama una pesa, inaokoa watu wengi. Haleluya. Kwa mara ya kwanza, unajua kibaya kinavuma kwa muda, alafu kizuri Mungu anakwenda kuachilia, kinakuwa kina nguvu na kuponya. Kama alivyosema ile yapiga kelele. Kwa mara ya kwanza kumuona niliona tu kwenye ile clip ikipita kwa grupu ambayo si unajua sio mjua Mungu, na watu kusema mnaona sasa tunawaambia manabii nini, na watu wa Mungu tukiwa mle ndio mnashambuliwa kupitia vitu vya hivyo. Lakini siku moja nikiwa naendelea kusoma, napenda kusoma sana mahubiri mbalimbali, Mungu akaniongoza, fungua hii kitu. Aise, toka siku hiyo nilikuwa nikimfuatilia sana. Nafuatilia sana. Haleluya. Hakika kati ya watu miaka ya nyuma waliokuwa wanapanga waende Nigeria kwa TB Joshua ilikuwa ni mimi, lakini nikamwambia Mungu, mbona kuna Yesu huko Tanzania? Haleluya. Nikasema Yesu huko Tanzania. Ni Roho Mtakatifu alinionyesha kitu cha ajabu. Kama mjakitambua, sisi wenzenu tumekiona. Amen. Hilo lilikuwa kwangu ni ushuhuda kwamba Yesu anatenda hata sasa. Amen. Lakini jambo la pili sasa ambalo yamkini nafikiri kwa wale ambao wanapenda sana kukataa kazi hizi za Mungu, hii juzi aliponiita Jumapili ile niliyosali hapa kwenu, mtumishi wa Mungu aliponiita nilipata yani shock, kwa sababu alisema kitu ambacho nafanya mimi namtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hata nikiwamtumia mtu ile clip iko kwenye YouTube pale, yani mtu anayekataa mambo ya unabii pale anashindwa. Anashindwa kwa watu wanaonifahamu mimi mkoa wa Mara kule. Wengi sasa wanauliza huyu yuko wapi? Yaani ina maana kuna kitu kinaficha watu wasipate wokovu na neema ya Mungu kupitia huduma hii au huduma za Mungu kwa sababu ya mabaya yanayotangulia. Lakini watu wameshindwa. Mtu anajiuliza maana amekwenda kupiga kila mahali. Haleluya. Hata nilipokuja kumuona hiyo Jumanne nikamwambia mtumishi, yani ulipiga, yani uligusa, yani nimemshangaa Yesu mpaka nilikuwa nikikaa nainuka mwenyewe, natembea mwenyewe, naongea. Namwambia Yesu sasa nakuogopa. Bwana asifiwe sana. Kama nilikuwa nafanya uzembe udhaifu katika kukutumikia na kuogopa, nilisalenda kwa Bwana. Haleluya. Lakini jambo la pili, nabii aliongea kwa habari ya pesa. Kwa habari ya pesa. Ni kweli namwamini Mungu kwa habari ya taasisi na huduma ninazofanya Mungu ataleta. Lakini Mungu alinishangaza. Mungu sema Mungu alinishangaza kwa maombi kupitia naamini mahali hapa. Niliondoka nikasafiri nikiwa kwenye basi, mdogo wangu akafariki. Naingia Musoma tu, mdogo wangu kafariki huko. Natakiwa nirudi Musoma, Dar es Salaam. Narudije? Mume wangu akasema haiwezekani. Nikasema hapana, ninakwenda. Kutafuta nafasi za basi Jumapili hazipo. Lakini Mungu alitenda miujiza, nikalipiwa ndege, nikaja Jumatatu na kuzika. Amen. Haleluya. Muujiza wa mwisho ambao pia neema ya Mungu kupitia sasa familia kuona pia na wana mashida mengi hapa kwa mtumishi, sisi ndio nafikiri tumeingia sana hapa. Haleluya. Ninaamini mnaweza mkajiona mko wachache, lakini injili hata ya mmoja mmoja, Yesu siku ile atamuuliza mtu, unasema hujanijua, je, yule nabii hakukwambia? Hakuna namna tutakwepa kwamba hatujamsikia Yesu. Kwa hiyo ninaamini uinjilisti umefanyika mkubwa kupitia kanisa lenu, na ninaamini Mungu miaka inayokuja kondoo wengi watakaomwamini Yesu watapatikana tu. Amina. Kwa hiyo nilikuwa Jumamosi niondoke jana, napo nikawa kwa mawazo ya kibinadamu nikamwambia Mungu utaondoka tu na mabasi kwa sababu sina haraka. Nafasi zikawa hakuna. Kwa muujiza wa Mungu na maombi, mtumishi Aisha nitamkia utakamata pesa. Nikamwambia Mungu umesema nitakamata pesa, mimi sio wa kawaida. Pesa ziko wapi? Kesho Jumatatu naondoka kwa ndege. Amen. Haleluya.
Unaondoka, ngoja kwanza mtumishi.
Amina.
Yaani ndege imekuja from nowhere.
Yani pesa imepatikana from nowhere.
Wewe huyo.
Na sijapungukiwa na kitu.
Kweli?
Kweli mtumishi, sisemi uongo. Ya wewe Bwana.
Nimekukimbilia wewe Bwana, sitaibika Mimi nimekutegemea wewe. Nimekukimbilia wewe. Nisiaibike milele. Nisiaibike. Mimi sitoaibika. Mimi sitoaibika. Oh, sitoaibika. Kweli sitoaibika. Oh, sitoaibika. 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 Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, wewe ni mtenda miujiza.
Wewe ni mtenda nimekuona ukitenda kwa mtumishi wako mchana wa leo.
Nimekuona ukitenda kwa mtumishi wako mchana wa leo. Unajua, nimesikia akasema nikapata muujiza wa ndege.
Amen.
Hata kama hauna passport, Bwana atende muujiza wa ndege.
Amen.
Hata kama umekuwa ukifanya kazi kawaida, Bwana atende muujiza wa ndege.
Amen.
Bwana akutendee muujiza.
Hallelujah.
Sema Bwana, naita muujiza.
Amen.
Sema naita muujiza.
Muujiza.
Hata kama huna elimu, Bwana akutendee muujiza. Hata kama huna fedha, Yesu ni mtenda miujiza. Hata kama huna chakula, Yesu akutendee muujiza.
Hallelujah.
Hata kama huna mavazi, Yesu akutendee muujiza. Hata kama umekataliwa, Yesu akutendee muujiza. Hata kama umeachwa, Yesu akutendee muujiza.
Hallelujah.
Pokea muujiza leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana akutendee tena, akukumbuke tena. Hiyo ya ndege ni level ya juu sana ambayo Bwana amekuweka. Biashara ya kukaa kwenye mabasi imeisha. Haleluya! Haleluya! Nasema Bwana akupandishe ndege.
Amen.
Bwana akupe fedha, akupe usafiri wako.
Hallelujah. Hallelujah.
Pokea!
Napokea kwa jina la Yesu.
Utalipwa fedha yako. Usiwe na wasiwasi, utalipwa.
Prophesy, prophesy, prophesy.
Utalipwa.
Yes.
Utalipwa. Utalipwa.
Amina. Oh yes.
Unachotakiwa ni kusamehe watu waliokuumiza. Wasamehe, waachilie. Umeumizwa na mtu wa karibu, mtu uliyemwamini, mtu uliyempa maisha yako yote. Alafu msiwe mnawapa yote, mpe Yesu maisha yako yote. Haleluya. Mpe yote. Mimi nilivyompa yote ndio maana sitetereki.
Amina.
Nimefunga ndoa na Jehova.
Yes. Pray, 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 pray.
Ulimpa moyo, ulimpa yote, maisha yako yote, na amekuumiza.
Yes. Mm.
Kuna muujiza wa fedha mwezi huu.
Amina.
Na ulimwomba Mungu akusaidie mwezi wa 9 iwe mwisho uzipate hizo fedha. Kuna kitu unataka kufanya. Ukipata hizo fedha peleka tu zaka. Usihangaike na mambo ya watoto, Mungu anaweza.
Yes.
Una watoto? Una watoto? Unaye mume? Mume pia una? Mimi naona utazaa, tumbo lako liko vizuri.
Oh yes. Prophesy, prophesy.
Utamzaa baby Anna.
Come on. Yes.
Anna. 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 Anna, anaitwa Anna huyo mtoto, namuona.
Oh yes.
Namuona Anna.
Prophesy.
Anaitwa Anna.
Yes.
Atakuja juu ya uso wa dunia hii.
Amina.
Nakwambia umehangaika muda mrefu ukitafuta mtoto.
Yes.
Mungu wetu ni mzalishaji.
Amina.
Mungu wetu anatoa watoto. Mungu wetu anatoa waume.
Yes.
Mungu wetu anatoa fedha.
Yes.
Mungu wetu ni tajiri.
Oh yes. Oh yes.
Mpe Yesu utukufu.
Oh yes. Oh yes. Prophesy. Come on.
Umezunguka muda. Nizae, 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 nizae. Bwana atakupatia mtoto. Itakuwaje? Anajua Yesu. Mume atatoka wapi? Bikira Mariamu alikuwa elewi.
Yes.
Malaika anamwambia wewe, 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 wewe utamzaa mkombozi, wewe utamzaa wewe, haelewi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Halafu wako kwa ajili yetu.
Ndio.
Nimekuita hapa nikwambie fedha inakuja.
Come on. Yes.
Pokea fedha na wewe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Navuta muujiza wa fedha ukufuate.
Amina. Yesu.
Baba, asante kwa sababu wewe ni mpaji. Asante kwa ajili ya Ana. We baba wa Ana, kokote uliko, njoo kwa jina la Yesu. Mungu anazikumbuka sadaka zako ulizopanda miaka mingi makanisani, hazijapotea.